Joto la mchezo wa African Super League linazidi kupamba moto nchini Tanzania, ambapo mnyama Simba Sports Club atashuka dimbani kukipiga dhidi ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Leo afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alikuwa na press conference na waandishi wa habari, na kuna vitu vingi ambavyo amezungumza kuelekea huu mchezo muhimu kabisa wa ufunguzi wa mashindano haya. Ahmed Ally amesema kwamba kama ingekuwa sio Simba basi Tanzania pasingekuwa na African Football League, wasingeweza kuchukua watu kwenye hatua ya makundi tu, wakati klabu bingwa wana miaka 25 hawajawahi kushiriki. Afisa habari huyu wa klabu ya Simba akizungumza kwenye hamasa Manzese kuelekea mchezo wa ufunguzi wa michuano hii ya African Football League ambapo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Haya ndiyo ambayo aliyazungumza.
Asije akatokea mtu akadhani eti isingekuwa Simba tungekuwa sisi. Tunawaambia tu, isingekuwa Simba kusingekuwa na AFL Tanzania hii, kwa sababu hakuna timu nyingine yeyote inayofikia walau theluthi ya ubora kwa Simba Sports Club. Wewe unataka CAF, FIFA waichukue timu ambayo ina miaka 25 haijawahi kushiriki hatua ya makundi tu ya ligi ya mabingwa Afrika. Ndugu zanguni wana Simba, uwanja Benjamin Mkapa umetengenezwa kwa sababu yetu. Watu wanafanya kazi usiku na mchana kwa ajili yetu. Wanaandaa uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili yetu. Viti vinaoshwa na maji na sabuni, maji safi kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili yetu. Tukauliza, kulikoni mnaosha viti na maji na sabuni? Wakasema kwa sababu wanakuja kukalia mashabiki wa Simba Sports Club. Wakasema hapa kuna timu nyingine zimeshatumia hivi viti, hatuwezi tukachanganya chombo la watu wengine na mashabiki wa Simba, acha tuwaoshee.